Ndugu zangu, nimewaeleza kwa kifupi maono yangu ya Tanga ijayo. Tanga ninayoiwaza ni Tanga ya viwanda, Tanga iliyofunguka kiutalii, Tanga yenye uzalishaji zaidi mashambani na viwandani, na Tanga iliyofunguka kwa kuunganishwa na njia za usafiri ili kurahisisha usafiri na usafirishaji wa bidhaa na watu.
Tulikuwa tunamsubiri kwa hamu na hatimaye ameweza kutembelea wilaya zote za mkoa huu wa Tanga, na nimefuatilia hotuba zake zote kila wilaya. Kwa kweli ametuahidi vitu vizuri sana. Mimi nimefurahi sana na tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu huyu mama aendelee kutulea, kwa sababu sisi ni na hakika kabisa kwa mkoa wa Tanga hizi zote ni kula zake, na hata uwanja haukutosha huku kote nje huku. Mimi nilikuwepo huku nje, sikuwahi kumuona, nimemuona tu kwenye gari akitoka, lakini nilikuwa natamani niweze kumuona. Kwa kweli tunamshukuru Mungu sana watu wa Tanga, kwa sababu tumeweka historia kwamba ndani ya uongozi wa mama yetu Samia Suluhu Hassan basi amefika Tanga na hatimaye tumekusanyika pamoja, tumefurahi.
Ujio wa rais kwa kweli umetufurahia sana, Mama Samia Suluhu Hassan. Tumefurahi sana wananchi wa Tanga, yani tumefurahi, tumekusanyika kwa wingi sana. Na ujio wa Mama Samia kwa hotuba zake alizotuambia, utakuwa na ajira nyingi, kufungua hospitali ya wazazi Bombo. Tumefurahi sana kwa kweli. Yani namwahidi, yani miaka 5 tena tunampa mama yetu.
Tunashukuru kwa kuifungua Tanga, kwa kuifungua viwanda kwenye kuna fursa za utalii kama kule Pangani. Yaani tunashukuru sana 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 mama. Yaani tunasema asante, asante, asante sana kwa Tanga kuzaliwa kwa upya.
Ujio wake umetutatulia changamoto za mji wetu wa Tanga, masala barabara.
Pamoja na wenzangu nimefurahi vya kutosha kwa ujio wake, ziara yake ambayo kuwa imetupa tija.
Mwezi wa 10 wala asipate shida, kwa Tanga huku kula zake zipo. Asante.
Baadhi kule sehemu ilikuwa hakuna maji, umeona, lakini yeye alivyokuja akazindua maji hapo, na kulikosea kuna hamna, alikuwa hakuna maboti ambayo alikuwa yanafika mbali, lakini kwa sasa yanafika, kazindua vizuri, amefika. Na kuhusu mambo ya ngumi pia, michezo ngumi, dansi hizi pia, mpira, ana support mama, tunamshukuru sana.
Viwanda ambavyo vimekufa ataweza kufufua, na pia miradi ambayo ya maji inasuasua ataweza kufufua. Na pia amegusia vijana kwamba vijana wa jiji la Tanga wana changamoto ya upatikanaji wa ajira, na pia amesema atalifanyia kazi swala hili na pia vijana wataweza kupata ajira kama alivyosema.
Kufika kwake yeye mama, kuna baadhi hata ya vitu kwa Tanga vimeimprove kutoka low stage to another stage. Cha kwanza amejaribu kukuza sekta mfano kama ya utalii, na akatuahidi kwamba wakazi wa Tanga atasababisha kwamba Tanga itakuwa ni mji mkubwa katika swala zima la utalii. Bado mama hajatuacha sisi waendesha bodaboda, ama anatujali na anatufikiria, na kweli mkono wake tumeuona na tumshukuru Mungu alhamdulillah kwa kidogo tulichopata, lakini tuko naye pamoja mama, na mitano tena, na kiruhusiwa tena mitano mingine tutampa tena, na hata 10 au milele.
Kikubwa tu mimi nashukuru mama kwa ujio wake aliokuja, fursa tumeziona kwa sisi bodaboda. Yani kikubwa mimi sina cha kuongea sana, bali tu mama yani yeye aeke kitambaa chake tu aondoke, kapata moja kwa moja miaka 5.
Kwa sisi vijana wa mkoa wa Tanga tunamwahidi tutampa kura zote kwa kishindo kama tulivyoona, kwa sababu vijana sisi ametupa kipaumbele sana.
Mitano inamuhusu.
Wananchi tunashukuru Mungu sana, katufanyia mambo mengi. Barabara ya Pangani tunaiona, wilaya ya Mkinga tatizo la maji ile ambalo limetokea kwa muda mrefu kayatatua yote, yanaonekana mpaka sasa hivi. Tanga mjini tunashukuru bomba la mafuta yote katuzindulia, bandari na sasa hivi inafanya kazi, ajira kwa wingi tunapata vijana. Kwa mfano kwa bodaboda sasa hivi ujio wake sasa hivi pia tumepata fursa ya bodaboda kupata abiria kwa wingi. Kwa maoni yangu nashukuru Mwenyezi Mungu, mama atapita tena.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.